Kwa ajili ya shehena gani? Makontena, makasha. Kwa takwimu za mwasilishaji alionyesha tulikotokea. Mwaka jana tu peke yake tumehudumia kontena zaidi ya 900,000. Na mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake ni mwaka wa fedha huu ulioishia 30 Juni. Matarajio yetu ilikuwa kwenda kwenye kontena 1,200,000. Kwa hiyo tuna compile takwimu hizo. Nilisema ile total cargo volume kwa mwaka huu, yeye hakusema pale kwa sababu ndo anawasilisha, ila kwa sababu mimi ndo nafanya kazi humu kila siku, najua naenda kwenye zaidi ya tani milioni 23, 24. Kiwango kikubwa sana, kwa sababu mwaka jana kwa maana ya 22, 23 tulikuwa na tani milioni 21,400,000 kwenye kituo hichi. Kwa hiyo mwaka huu tuliwekewa target ya kuhudumia tani milioni 22, lakini tumevuka hilo lengo, tumeenda zaidi ya tani milioni 23 na kitu. Na hapo mkumbuke jamani, nataka hii takwimu iende vizuri. Mwaka jana tukiwa wenyewe tulikuwa na tani hizo milioni 21.4 mwaka wa fedha. Mwaka huu tuliofunga 30 Juni tutaenda kwenye zaidi ya tani milioni 23 au 24, tuna compile vizuri. Lakini takwimu ya mwisho ilikuwa kama milioni 24, 23 na laki sita. Sasa tayari tumechukua hatua serikali. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema ulikuwa unafanya vizuri. Hapana, bado hujafanya vizuri, kwa sababu soko ni kubwa la nchi zile saba zile. Hatua ni hizi za kushirikiana na mwekezaji, Mwekezaji tarehe 7 mwezi Aprili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 7 Aprili ameanza kufanya kazi, na moja ya maandalizi mazuri aliyoyafanya, umeona hizi mashine zilikuwa hazifanyi kazi. Hizi mashine zinaitwa SSG, Ship to Shore Gantry Crane, zilikuwa hazifanyi kazi kwa sababu ya shida ya umeme na vitu kama hivyo. Mwekezaji peke yake ameagiza by 2020 maana yake mwakani sisi ukiunganisha vyote tutakuwa tayari tumeshafikia hapa na zaidi ya hiyo, kwa capacity hii tunayoendelea nayo.
Namba sinayo samahani.
Sio kama naeleweka vizuri eh? Na mipango ile tulioielezea ya uongezaji wa magati, umeona ule upande wa pili kule, Ule upande wa pili uko wazi, ule ni upande wa jeshi. Mazungumzo yanaendelea, ulinzi na uchumi, vyote hivi vifanyeje? Viende pamoja. Ulinzi na uchumi vyote viende pamoja. Kama mambo yataenda vizuri, gati zaidi ya 5 zitajengwa upande ule wa pili, na tunategemea kuhudumia, kama tukimaliza ule mradi, kuhudumia makasha zaidi ya 1,600,000. Ni kama bandari nyingine inaihamishia upande ule wa pili wa meli. Lakini pia kuna hiyo port expansion gati 12, 13, 14, 15 ipo kwenye ilani, kaiangalie vizuri kule. Inachelewa kutekelezwa kivipo kule. Kwa hiyo tutafanya relocation ya kituo cha mafuta hapo kule tunachokisikia KOJ, lazima kiame kwa mwenzake CRT alielezea pale, majengo matenki makubwa kuondoa tatizo la meli za mafuta kusubiri muda mrefu. Maana yake meli za mafuta zitafika, zitakuwa zinamwaga mafuta, zitaondoka, alafu ndio wahitaji watachukulia hapo. Tutaondoa kitu kilichokuwa kinalalamikiwa kinaitwa demurrage, meli kusubiri muda mrefu.
Bro, sogea upande wa hizi nani, hizi tray za pink hapa, za nani, za kama orange.
Kwa hiyo tukirelocate KOJ tutajenga magati ya kuhudumia shehena ya makasha. Maana yake tutaongeza gati namba 12 kule ilipoishia namba 11, 12, 13, 14,
Bro.